Sasa katika mguu pande leo mimi nazungumzia swala la matumizi. Unajua wanaume katika familia kuna pesa ya maisha ya pale, labda unajenga
Ehe.
Ndio.
watoto shule, kula,
Kodi.
Vitu muhimu hivyo Dina unaongelea.
kodi, ehe. Lakini mke anatunzwa. Yani kuna ile namna unaona kwamba yale majukumu yale yamejitosheleza wewe kusema unamtunza mke.
Eh.
Lakini mke ni zaidi ya kulipa kodi, ni zaidi ya kusomesha watoto.
Ndio. Hapo umeongelea mke, sio girlfriend.
Na mkeo wanasema wanaume hamtunzi, wanaume walikuwa wanatunza wa zamani.
Dina, ndio maana siku hizi kuna mgawanyiko mkubwa.
Infrastructure.
Kuna mama huyu wa familia, yeye atahusika na kuna pesa hiyo imekuja ya ada,
Ndio.
Ndio.
watoto wao wapeleke kule, simamia ujenzi, unanielewa?
Ndio. Ah.
Hivi ndio vitu ambavyo anavifanya mke huyu, ndio mama mkubwa ambaye yuko hapa.
Ndio.
Sasa anapigwa bao sehemu moja tu.
Waziri mkuu wa nyumba.
Ukienda kwenye mechi ndogo ndogo ni kama comfort zone.
Umeanza.
Kwa hiyo kinachofanyika, huyu mama wa nyumba kubwa yatadili na vitu vikubwa tu. Halafu mambo mengine ya kuenjoy haya maisha jioni ya leo yako huku kwenye mechi ndogo hizi za kirafiki.
Ya kutunzana hiyo ni rasmi au sio rasmi?
Ni wewe tu kuamua, kwa sababu unakuwa ni mama huko ndani na unajua hizi mechi za kirafiki zipo tu, hakuna mtu asiyejua mechi zipo.
Ni mfumo tu.
Alafu pia wanawake mkishaolewa mnajisahau, mapenzi yenu yanahamia kwa watoto. Vile vinguo nilivyokuwa navipenda zamani uvivai tena. Unajua kuna kigauni cha kufungulia geti na kuna kigauni cha kuniwashia TV.
Yeah. Miundombinu hiyo sasa, miundombinu ya Oscar.
Kigauni cha kunifungulia geti, kigauni cha kuniwashia TV na kigauni cha jikoni. Wewe matambara ya deki ndio unavaa. Muda wote unanuka maziwa kisa unanyonyesha.
Jioni ya leo.